Viongozi hawa wengi ni wapya kwenye uongozi wa vyama vyetu. Uchaguzi umeisha sio muda mrefu, hivyo kikao hiki ni maandalizi ya kuelekea kwenye mafunzo maalum tutakayoandaa, ambayo nadhani taarifa rasmi tutaitoa leo. Lakini leo tumekuwa na ajenda mbili ambazo pia zina mjengeko wa mafunzo. Moja ni ajenda ya vyama vya ushirika katika muundo wake, kwa maana ya chama cha ushirika cha msingi, union na hatua zingine zinazokuja, lakini pia na aina ya hivyo vyama vya ushirika. Jambo la pili tutakaloongelea ni ushiriki wa wadau katika kukuza uchumi jumuishi wa wanaushirika wetu wa wilaya ya Mbozi. Nadhani tutakuwa na hizo mada mbili kwenye mafunzo yetu ya leo, ambapo tukushukuru sana mheshimiwa, si kwa sababu umekuja leo, lakini umekuwa ukitupa heshima sana kwenye vikao kadhaa ambavyo kama wanaushirika Mbozi tukiwa tuna jambo letu zuri, tukiwa tuna jambo, tuna changamoto, umeshirikiana na sisi kutatua changamoto hizo. Umekuwa ukitoa maelekezo ambayo wamekuwa akisaidia sana sisi kufika hapa tulipofika. Kwa historia nakumbuka kuna kipindi tulipata changamoto kidogo, mara si watu hawajalipwa fedha si na nini, lakini haya mambo yote sasa hizi kwa Mbozi, kwa vyama vya ushirika ni historia. Nadhani hata wewe mwenyewe hupati sasa changamoto kwamba kuna mtu anadai siku malipo yamechelewa. Kwa miaka karibu mingapi hivi tunaenda vizuri sana. Lakini faraja ya pekee ambayo tunaipata kama wana Mbozi kwa sasa, nadhani kama umezunguka wewe ni shahidi, ni kwamba sasa ustawi wa hasa kilimo cha kahawa Mbozi, watu wameanza kuzingatia sana viwango vya ubora kwa sababu wanawezeshwa pembejeo, elimu. Kwa kweli tunaenda vizuri sana.
Sisi mkuu wa wilaya, kahawa zetu AMCOS tunakusanya kahawa. Tukishakusanya tunapeleka kiwandani. Kuna viwanda vingi, ni chaguzi lako. Si kwamba union inatuambia peleka kiwanda fulani. Ni uchaguzi wako. Kwa mfano chama changu kinapeleka City of Mbeya. Sasa tukishauza kahawa tunarudi kuwaomba wale watu, jamani, si mnapata na nyinyi hapa mnapata asilimia, mnakoboa kahawa kwa sababu mnatukata, kuna kiwango mnakata. Tunaomba na nyinyi sasa mtunze mashamba.
Mimi nilikuwa mkulima wa miaka mingi, nimezaliwa mwaka 1964. Nimeukuta ushirika upo. Nilipokuwa naendelea kulima shamba langu wakati wa makampuni, shamba lilikufa. Na sasa hivi ushirika ulipokuja, nalima shamba vizuri tokana na ushirika.
Sasa kwa serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Samia Suluhu Hassan, hasa kwa kipindi alichotuwezesha kwa kwenda kwa kutanua kilimo, hasa kwa kutuletea mbolea hizi za ruzuku. Sehemu kubwa ya wananchi wa Mbozi ambao ni wa chini sana hawakuwa na nafasi ya kupata fursa ya kununua hizi mbolea, lakini akaweka ruzuku. Lakini pia mfumo aliouweka huu wa kupitia AMCOS, kwa kupitia hizi kampuni zetu, hizi viwanda vyetu vya ukoboaji wa kahawa, vikatukopesha mbolea nyingi hizi za ruzuku mpaka mtu wa chini kapata. Mimi nampongeza sana.
Msimu wa 2023/24 idadi ya vyama vilivyochangia vilikuwa 62 na viliweza kuchangia kiasi cha shilingi 63,139,434, ambayo inafanya jumla ya vyama 93 na kiasi cha fedha 98,077,401.5 kwa maana ya senti 50. Kiasi hicho kimechangiwa kutokana na ushuru wa AMCOS na si makato mapya kwa mkulima. Shilingi 10 hukatwa kwa kilo ya kahawa iliyouzwa na AMCOS, tofauti na mwongozo rejea wa bodi ya kahawa ambao umeweka utaratibu wa uchangiaji wa chama kikuu kuwa shilingi 30 kwa kilo. Mapendekezo: kila AMCOS ichangie ushuru wa chama kikuu ili kusaidia uendeshaji wa shughuli za union na utaratibu wa kazi za uchumi za AMCOS. Ununuzi wa pembejeo kwa pamoja kupitia Sorecu Limited upewe mkazo ili kupunguza gharama za pembejeo kwa mkulima. Bodi za AMCOS ziwe sehemu ya kuunga jitihada za Sorecu ili kufanikisha zoezi la uimarishaji wa mtaji wa ndani wa union ili union ianze kutoa huduma kwa ufanisi kwa AMCOS.
Viwanda vya kukoboa kahawa viendelee kutoa huduma za mbolea na viuatilifu kwenye vyama vya ushirika kwa utaratibu utakaowekwa na vikao vya wadau na Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC kuweka miongozo ili kuchochea uzalishaji wa kahawa na tija kuongezeka kwa wakulima.
Watu hawa wa Mbozi wanakuamini. Tunapokusikiliza tunakuamini na tunajua rais ametuma mtu sahihi kwenye mazingira yetu. Na sisi tukiwa viongozi, sio viongozi tu, ni viongozi wakulima Yes, ni wakulima wakubwa.
wakubwa.
Hata mtu anapoona makamu mwenyekiti yupo amesimama hapa, wanaonifahamu wanajua. Na mimi kwangu ni darasa. Siku moja nitakwambia mkuu wa wilaya, nakuomba karibu unitembelee. Na mimi sio tu kiongozi kwamba nafikiria umeongea kauli nyingine ndogo sana lakini ni kubwa sana, kwamba usiwe mshirika alafu sio mshiriki. Uwe mshirika lakini mshiriki wa kulima. Tusiingize panya kwenye vihenge vyetu.
Kahawa inachukuliwa nzima na mbovu. Mwisho wa siku inaonekana sisi Mbozi ndio tunalima kahawa ya namna hiyo. Mpaka sasa kahawa ya Mbozi iko vizuri kwenye soko la dunia na inafanya vizuri sana. Kwa hiyo hatutaki tena jina lililotengenezwa kwa gharama na machozi ya watu wengine kuja kuharibiwa na tamaa ambazo hazitatupeleka mahali popote. Hatukatai makampuni yaje, lakini yanunue kutoka kwa AMCOS. Makampuni yaje, lakini yaende kwenye vyama, yasiende kwa individual farmer, yani yasiende kwa mkulima mmoja mmoja kule kijijini. Vinginevyo mtaharibu. Sawa jamani? Ndio maana nimewaambia kuna kampuni moja ilikuwa inapita pita huko na yenyewe bado iko kwenye uchunguzi. Iko kwenye uchunguzi. Tunaambiwa tu sijui nyuma ya hiyo kampuni sijui kuna mtu mkubwa. Mtu mkubwa wa mwisho kwenye hii wilaya ni mimi. Kwenye mkoa ni mkuu wa mkoa, kwenye taifa ni Mama Samia. Sasa wewe ni mkubwa, huwezi kuja kutuharibia kwa sababu ya ukubwa wako. Tunataka ufate sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Tutakuheshimu kwa ukubwa wako na kwa udogo wako, lakini sio kwa kuja kutuharibia soko la kahawa. Kwa hiyo ninamaliza kwa upande wangu kwa assignment niliyopewa na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe, ya kwamba wakulima wa Mbozi hamna malalamiko yoyote juu ya kile ambacho mbunge alikiwasilisha mbele ya Mheshimiwa Rais. Niko sawa, siko sawa? Narudia tena, niko sawa, siko sawa?
Uko sawa.
Kwa hiyo hakuna mkulima wala mwanaushirika anayelalamika kwamba ninaibiwa, sijui tunatozwa shilingi 10, sijui kuna wezi, ikapanda ikashuka. Kuna mtu wa namna hiyo hapa? Assignment niliyoachiwa na Mheshimiwa Waziri nimeifanya, nimeshirikiana na viongozi wa masuala haya mazima ya kahawa ngazi ya mkoa na wilaya, lakini wapo viongozi wengine wa AMCOS na bodi zao wako hapa, na wote wanasema mbunge awaachie kahawa yao, kwa sababu huu wimbo tunataka sasa ufike mwisho. Changamoto ambazo zipo ndani ya AMCOS ninaelekeza nyinyi watu wa Soreku, shughulikieni changamoto ya chama kimoja baada ya kingine. Kama iko chama moja ina shida, nendeni mkashughulikie mmalize, sio changamoto ya watu wote. Ili tuendelee kuenzi ushirika wetu. Nirudie kusema ushirika ni takwa la kiilani ya Chama cha Mapinduzi inayoongoza nchi. Iko kwenye ukurasa wa 9, nendeni mkasome. Ushirika ni takwa la kiilani. Kwa hiyo kwa swala zima la kusimamia ushirika kwenye wilaya yetu, mimi kama mimi ninatekeleza ilani na ninyi mnatekeleza ilani ya CCM. Sasa hatuwezi kwenda kinyume na ilani ambayo tumepewa sisi kuisimamia. Hatuwezi kwenda kinyume. Ushirika ni swala la kiilani. Kwa hiyo niwaombe sana, endeleeni kushirikiana na viongozi wenu ili kuona kama kuna changamoto ndogo ndogo zilizoko ndani ya vyama vyenu mnatatua. Najua kule nyuma kulikuwa kuna changamoto ambako tulifanya ukaguzi kwa vyama takriban
20 kamili.
24 hivi nadhani kama sikosei. Tukapata baadhi ya vyama vilikuwa vina hitilafu kubwa, fedha za wananchi za wakulima zilikuwa hazijakaa vizuri, zile fedha zilirejeshwa, waliokaidi walipelekwa mahakamani. Na mpaka sasa baada ya pale hatujapata complaint yoyote kutoka kwa AMCOS yoyote. Mimi kama mkuu wa wilaya sina kesi yoyote inayohusiana na masuala hayo mezani kwangu. Kwa hiyo niwatakie kila laheri, niwatakie mafunzo mema.
Fanyeni kazi zenu, limeni kahawa yenu, ongezeni mashamba zaidi.